Citizen Nipashe ilizuru mbuga ya kitaifa ya Nairobi alfajiri jua likichomoza. Nia yetu ikiwa kupata taswira kamili ya maisha ya sasa ya wanyama wanaoita mastakimu hii nyumbani. Unapoingia wenyeji wanyama hawajambo, kama ilivyo desturi kuwapokea watalii wanaozuru mbuga hii kila kuchapo bila la mno. Mfalme huyu wa jangwa hili ambaye anafahamika kwa jina Cheru, akiwa mtulivu kinyume na ilivyokuwa majuma machache alipopatikana asipostahili kuwa katika barabara kuu ya Mombasa jijini Nairobi. Matukio ambayo yamesababisha ziara yetu humu mbugani, hasa ikizingatiwa siku chache baadaye mwenzake Mohawk alipoteza uhai kwa risasi eneo la Isinya. Je, ni nini kinachoendelea mbugani kusababisha hali kama hii? Tunaamua kupenyeza mbugani zaidi na Hamadi. Tunakumbana na taswira tofauti. Tunapozungumzia shughuli zinazohitilafiana na utulivu katika mbuga za humu nchini, bila shaka ujenzi wa barabara kama hii ya Southern Bypass ni mojawapo. Kando na kuigawanya mbuga hii kwa vipande viwili, shughuli zinazotokana na utumizi wa barabara hii vilevile zinaikosesha utulivu viumbe katika mbuga hii. Tunapoachana na hayo, tunakumbana na ujenzi wa reli ya kisasa vilevile ambayo pia imenyofoa sehemu ya mbuga hii. Je, ni yapi maoni ya wasimamizi wa mbuga kuhusiana na miradi hiyo?
Kuna sehemu ambayo barabara imechukua na standard gauge railway imechukua, na hiyo haimaanishi kwamba hizo sehemu zimepeanwa, la hasha.
Ni msimamo usiochukuliwa vyema na wanamazingira wengine kama vile Elizabeth Gitari.
Hii ni kwa sababu ukiangalia madhara ambayo hilo mbuga litapata kutokana na maadili haya yote, sio madhara ambayo yatajitokeza leo ama kesho, ni madhara ambayo yatadumu miaka 100, miaka 200. Tusipofanya jambo leo, wajukuu wetu hawatakuwa na hiyo nafasi ya kufurahia.
Hatuwezi kuwa tunasema ya kwamba sisi tuko conservation 100%, we have nothing to do with development. No.
Baadhi ya wenyeji ambao ni majirani wa mbuga hii tuliosema nao wana maoni yao pia.
Wanyama wanakujanga, lakini lazima wavuke kwa maji. Wavukie kwa maji, wakivukia kwa maji wanaingia wapi? Wanaingia huko kwa kambi.
Maswara na manyani, hiyo tu kitu kama hiyo na ipo.
Mandhari ya mbuga yenyewe kutoka angani ni shwari, isipokuwa madoadoa ya miradi hiyo. Iwapo miradi hii inaathiri mbuga hizi au la, muda ndio utakaotoa jibu, ikizingatiwa ni miradi ambayo haiwezi kuzuiwa. Philip Murutu nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mbuga ya kitaifa ya Nairobi.